Tamko hilo linakuja wakati imeshapita wiki sasa tangu madai hayo yatolewe na wafanyakazi hawa walipokutana kwenye ofisi za chama cha wafanyakazi TUCTA jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo sisi tufanyeje? Tuko Musoma vijijini huko. Kila dakika bwana, jina langu lipo, njoo ufuate. Hiyo kweli tutafika. Kama chama kimeamua kinafuatilia au kuna mtu anafuatilia, basi afuatilie kiuhakika, sio bla bla. Hiyo ni bla bla.
Nachukua miaka 9. Hata kama wewe sijui ni mtu gani umepita shule kiasi gani. Wewe mwalimu anakuwa anakuelezaje kuanzia unasoma darasa kwanza mpaka unamaliza elimu yako?
Licha ya madai hayo, hata hivyo, Musiba anaendelea kusisitiza si ya kweli, na hapa anafafanua zaidi.
Na ndani ya ile barua tulitoa maelekezo kwamba hawa wafanyakazi walitakiwa waende wakafanyiwe kipimo cha kutoka nje ya kazi ambayo inaitwa exit medical. Sasa kilichotokea ni kwamba huo wito haukuitikiwa na hawa wafanyakazi kiasi cha kwamba hilo zoezi halikufanyika.
Musiba hakuishia hapo, kwani anasema waliwatumia OSHA na TAMICO kuwaelekeza wafanyakazi hao jinsi ya kuweza kuwapima kama walivyoagizwa na OSHA.
Na TAMICO kwa kweli ilifanya kazi kubwa sana ya kuweza kuleta majina ya watu wote ambao walikuwa wanalalamika, na sisi ndani ya kampuni tukahakiki kwamba hawa kweli walikuwa wafanyakazi wetu, na tukaungana na OSHA kuweza kuanza kufanya hivyo vipimo. Kwa hiyo ni kwamba tulisafiri mkoa kwa mkoa kwa sehemu zile ambazo walikuwepo hao wafanyakazi, na pia na matangazo yalitolewa, na pia kwa kupitia TAMICO ambao walikuwa na namba za simu za hawa wafanyakazi wa zamani, walipigiwa simu kuelekezwa kwenda hospitali zipi za serikali kuweza kufanyika hivi vipimo.
Suala la rushwa likachukua nafasi yake, ambapo Musiba akalikanusha na kusema sio taratibu wao kutoa rushwa kwa mtu yeyote.
Na sio OSHA tu waliohusika, tulihusisha watu kutoka Wizara ya Kazi ndani ya kamishna wa kazi. Kwa hiyo tutasema kwamba hao watu wote tu, kila mtu anapokea hela. Na masuala ya hongo kweli sio utamaduni wa Acacia. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo lazima likanushwe kwanza kwa nguvu sana. Kama wana vithibitisho basi wangepeleka kwa vyombo husika.
Mgodi wa Acacia umeingia kwenye mgogoro na wafanyakazi waliokuwa wakifanya kazi mgodini humo kuwalalamikia kupitia chama cha wafanyakazi TUCTA kwa kuwa hawakupata vipimo pindi walipoacha kazi. Kutoka Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.